Nzuri sana.
Umesema unaitwa Taiti.
Ndio.
Ah, ndio jina lako eh?
Naitwa hivyo.
Okay, na ulikosana na mume wako lini?
Wiki 3 zimepita.
Wiki 3.
Ndio.
Na nini lilitokea?
Kuna siku alitoka akaenda kwa mambo yake tu kwa ulevi. Akarudi kwa nyumba, ilikuwa saa 4 ya usiku.
Akarudi saa 4 usiku.
Ndio, akaniitisha ugali na nyama na hakuwa ameniachia pesa ya kununua nyama. Sasa wenye nilimkataza akanichapa, alinichapa vibaya tena sana. Nikatorokea kwa jirani nikalalia huko. Ndio nikaamka asubuhi mapema nikatembea kwa miguu mpaka kwetu.
Alafu
Alafu sasa huwa ananipigia simu saa zingine, nikimpigia simu inaingia. Ananiambia nirudi, nikimwambia nitumie fare, hataki kunitumia fare. Sasa nataka aniambie ukweli, kama hataki kunitumia fare nirudi, aniambie nitafuta fare niende nichukue vitu zangu. Kama aliachana na mimi, nijue venye nitafanya.
Okay. Umesema ni ilifanyika wiki 3 iliyopita na ilikuwa tu ni mambo ya ugali na nyama.
Aliniitisha nyama, na sio siku ya kwanza, huwa analewanga, akikuja ananiitisha. Nisipompatia sasa, nikimkataza sikuwa na pesa, ananichapa.
Yaani hajawacha pesa ya nyama.
Hajaacha, lakini ananiitisha ugali na nyama.
Ameenda kulewa.
Ndio.
Amerudi akiwa ametindi.
Ndio.
Alafu anakuitisha ugali na nyama.
Nisipompatia ananichapa. Alinichapa vibaya mpaka akafanya hata nikanyoa nywele yangu na nilikuwa na nywele refu sana.
Anakupiga. Ulikuwa na nywele ikabidi unyoe.
Alinichapa akaniumiza.
Na licha ya yote bado unataka kurudi kwake?
Nataka tu aniambie ukweli, kama hataki nikae na yeye, aniambie niende nichukue vitu zangu nirudi kwetu ama niende nifanye kazi.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Mna watoto?
Tulipata mmoja lakini alikufa. Lakini yeye ako na watoto wenye nilimpata nao.
Oh, ulimpata na watoto ambaye yeye ndiye anawalea.
Ndio.
Oh, na watoto anawashughulikia vizuri pale nyumbani. Wewe pia ulikuwa unawashughulikia?
Tulikuwa tunakaa tunao poa vizuri tu. Lakini yeye ndio mbaya.
Okay, una miaka mingapi?
Yuko na 21.
21. Na yeye?
Ako na 34.
34. Okay, kwa hivyo wewe unasema unataka kujua msimamo wake kwa sababu ukimuitisha fare pia akutumii kitu.
Anipatie lakini ananiambia niende. Sasa siwezi tembea kutoka kwetu ni mbali na kwao.
Okay, haya. Shikilia hapo kidogo, tunamtafuta kwa simu eh?
Sawa.
Na umesema anaitwa nani?
Anaitwa Dismas.
Dismas.
Ndio.
Okay, wacha niandike Dismas. Shikilia hapo usikate simu eh?
Sawa.
Haya, tunamtafuta. Mwanaume hujaacha pesa. Unarudi usiku, umesema nataka nyama.
Tunataka nyama na ugali.
Bwana Dismas.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Sema.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Wapi?
Unajua Radio Jambo?
Yes.
Tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Okay.
Mke wako amesema angependa kuongea na wewe.
Eh. Sawa, niko tayari.
Yuko hapa. Anaitwa nani?
Taiti.
Taiti.
Yeah.
Yes.
Zungumza na mzee.
Sawa. Halo?
Halo? Yes.
Yes.
Mambo?
Poa.
Niko aje?
Niko poa.
Niambie.
Nimekuweka Radio Jambo ili
Yeah.
uniambie ukweli wako venye uko.
Okay. Ni sawa. Kweli yangu nilikupigia jana simu.
Nilikuwa nitumia fare.
Ah.
Ukaniambia nitafute fare nikuje.
Ndio.
Sasa nitatafuta wapi fare kama wewe usiponitumia fare nikuje?
Ni venye huku nieleza mapema. Sasa ndio nilishindwa nitafanyaje, na ambapo nilikuwa natarajia unakuja hivi, hata ukifika home ningetoa pesa yenye nilikuwa nayo ningempatia.
Sasa unajua tu vizuri mtu wa pikipiki hawezi nibeba kutoka huko mpaka nyumbani kwenyu. Lazima tu nilipe pesa kutoka huko mpaka Chepsonoi ndio nipande gari mpaka huko. Naweza fanya aje?
Sasa fanya hivi, acha nitafute basi nitakutumia, ama
Hatutafute nini?
nilikuwa nitafute pesa basi alafu nitakutumia, ama nilikwambia chukua hata mahali ukuje huku hivi nitarudisha hiyo pesa. Eh?
Hivyo haiwezi kuwezekana. Mimi nilikuwa nataka
Eh.
uniambie ukweli wako. Kama ulichoka na mimi kwa sababu ulipigia mama yangu simu ukamwambia mambo mengi.
Aha.
Sasa nilikuwa nataka uniambie kama wewe ulichoka na mimi, uniambie nikuje nichukue vitu zangu.
Eh.
Alafu nione kitu yenye nitafanya.
Mimi bado sijachoka na wewe. Mimi bado nakupenda, unasikia?
Huh?
Bado nakupenda mimi.
Bado nipate namba sasa unitumie fare nikuje unaniambia mimi nitafute fare. Sasa mimi nitatoa na huku mimi sifanyi kazi.
Shida ilikuwa kwamba nilikwambia mama alikuwa mgonjwa kidogo, si ndio?
Huh?
Ambapo venye alikuwa mgonjwa wewe unajua venye si ati nyumbani hujai kaa huko, unajua venye nyumbani kuko. Ikakuwa ni mimi ndio nimesimamia hawa venye tuko hapo, ndio nikakosa kujua. Sasa wewe ukaniambia utakuja, mwenyewe ukanieleza utakuja. Sasa mimi nilikuwa nangojea venye umesema Saturday, ukaniambia sijui siku gani, nikangoja nikangoja nikashindwa. Iko shida wapi? Unaona?
Hebu nikuulize.
Yeah.
Ah?
Aha.
Nikirudi utaendelea kunichapa venye unanichapanga.
Hakuna kitu. Halo?
Utaendelea kunichapa venye wewe unanichapanga.
Hakuna siku hiyo, ni siku moja hiyo, na nilikutereza sikujua. Si nikwambia pole? Eh?
Unajua pole, unasema tu pole, nirudi tena tena unichape tena uniambie pole.
Hapana, siwezi akimaitia. Siwezi. Sawa.
Okay, bwana Dismas, wewe umetoka ulevi, umefika nyumbani, unaitisha ugali na nyama na hukuacha pesa.
Yes sir. Ndio. Yes.
Jamani, hiyo ni ungwana kweli?
Sio hivyo bwana. Nilikuwa nimewacha saa mapema sana, kitu saa 4.
Bwana Gidi?
Sasa nikatarajia nitawekewa kwa share, ambapo nilikuja nikiwa nafikiria nimewekewa. Share usiku kutoka saa 4 mchana saa 3 mpaka usiku saa 2. Eh? Naye hakunieleza kwamba walitumia ikaisha. Hiyo ndio ilikuwa swali, yeye hakunieleza.
Yeye ametueleza wewe ulifika pale nyumbani ukiwa umelewa, unaanza kuitisha nyama na ugali.
Iko sasa.
Eh? Unaitisha nyama na ugali na hukuacha pesa ya nyama.
Haikuwa hivyo mzee.
Ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo.
Eh?
Basi sawa sawa, basi nikakubali makosa, ndio nikasema ni pole. Ya, ni pole kwake, baada arudi nyumbani.
Unajua ukitaka mke wako akutengenezee chakula fulani, ndugu yangu, lazima uache pesa hiyo hiyo chakula.
Ya. Ndio.
Kama unataka chapati, wacha pesa ya chapati. Kama ni nyama, wacha pesa ya nyama. Wewe huwezi fika tu nyumbani unasema nataka pizza. Haiwezekani hata kidogo.
Nilisema pole, lakini naye tena ana roho nyepesi sana, hata haikuwa kitu mbaya. Ana roho nyepesi. Bado namwambianga kazi nyumba ni ngumu, tusaidiane maisha.
Na hiyo mambo ya kupiga mke wako, tulisema hapa Radio Jambo haifai hata kidogo.
Yeah. Ndio, hata mimi husikia. Yeah.
Unafaa kuomba msamaha sana kwa mke wako, kwa sababu mke wako inaonekana bado anakupenda.
Yeah. Halo.
Halo.
Saidi. Naomba unisamehe basi.
Wewe utaniambia tu nikusamee hivyo na utasikia venye nikikwambia nimekusamea utaelewa.
Hapana. Naomba unisamehe.
Kwa sababu Dano,
Sitarajia hivyo.
mimi nataka kufanya hivi.
Ah.
Nataka nirudi lakini uachane na pombe.
Sawa sawa. Halo.
Utaachana nayo.
Nakubali mbele ya Radio Jambo, ndaachana hata kwanza inaniwestia time, unajua?
Na usipoachana nayo mimi niachana na wewe kabisa.
Hapo nakubali.
Haya, ni wewe mwenyewe umesema, sio sisi. Kwa hivyo ukiachwa usiseme ni Radio Jambo, ni wewe mwenyewe umesema utaachana na pombe, na mke wako amekuuliza vizuri.
Nimesema? Ndio.
Usipoacha basi itabidi akuache pia.
Sawa. Sawa, mimi nakubali hiyo, nitashikilia hapo mzee.
Utaangalia hapo.
Nasema nisamehe.
Okay. Haya, Bi Taiti.
Nimeshukuru Radio Jambo.
Yeah?
Taiti, tunamalizia malizia patanisho.
Halo.
Ah.
Kwa hivyo umeridhika na utakuwa unarudi nyumbani.
Nitarudi nyumbani lakini anitumia fare kwa sababu kwetu ni mbali na mimi sifanyi kazi.
Okay.
Akinitumia fare nitarudi.
Kwa hivyo Dismas unatuma fare lini?
Nitamtumia on Thursday, Friday.
On Thursday, on Friday.
Ya Friday hapo.
Okay, kwa hivyo Taiti utangoja mpaka Friday eh?
Sawa.
Ni sawa?
Ndio.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia bwanako tafadhali. Twende kazi.
Siti.
Halo.
Mimi unajua nakupenda, si unajua nakupenda.
Najua unanipenda mama.
Na hakuna mwingine mwenye mimi napenda zaidi yako.
Nashukuru.
Nataka nirudi tukae na wewe
Yeah. Yeah.
na tupendane venye tulikuwa tunapendana.
Nashukuru.
Sawa?
Nashukuru.
Okay.
Sawa.
Haya, bwana Dismas.
Asante, pia mimi nakupenda. Yes.
Ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali. Twende kazi.
Mimi sina jambo, mimi nasema tu huyo ni my love guy.
Mwambie asikie tafadhali. Mwambie asikie.
Huyo ni nampenda zaidi ya mwingine wote.
Mwambie Bi Taiti hivi na hivi na hivi na hivi.
Eh?
Twende kazi.
Halo. Halo?
Ya?
Zaidi.
Hmm?
Nilikuhakikishia nitaishi na wewe milele na milele.
What?
Nilikuhakikishia nitaishi na wewe, sina mwingine ambaye anatarajia katika maisha yangu. Ni sawa?
Mm? Mm.
Ah, mimi nakupenda zaidi ya wote wala ambao hata nikiwaona hakuna. Si nilikwambia?
Ndio uliniambia.
Nazidi kukuambia usikuwe na roho ile ya urekevu hivyo. Sasa ukae tuendelee maisha.
Mm. Sawa.
Sawa.
Haya, tumemaliza patanisho. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo patanisho eh?
Asante.
Na tunawatakia kila laheri kwa ndoa yenu eh?
Asante hata nyinyi. Haya.
Asante sana.
Haya, na bwana Dismas wache pesa kabla utishe nyama jioni, sawa?
Sawa sawa kubwa.